Unapooa au kuolewa, amri juu ya mwili wako inabadilika. Korinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 4. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Sio mimi nimesema, Biblia imeandika. Ukishaingia kwenye ndoa, amri juu ya miili inabadilika. Mwili wa mke amri anakuwa nayo mume. Mwili wa mume amri inaenda kwa mke. Hiyo ni siri ya ajabu sana. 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 Unahitaji kuelewa hivi vitu. Vitu vingine kwa jinsi ya kawaida si vyepesi kuvielewa. Mpaka usome na Mungu akuonyesha, alafu kutana na vingine unapoenda field, unapoenda kwenye utendaji, ndipo utaelewa. Kwa hiyo kama mimi najaribu kukuwekea tu vitu vichache. Kama mwili wa mke amri anayo mume, kwa hiyo anayetaka kufikia mwili wa mke atapita kwa mume. Si ni mahesabu tu ya kwenye Biblia kidogo. Kwa sababu kama mwili wa mume amri anayo mke, shetani hawezi kwenda straight kwa mume, atapita kwa mke. Shetani alipotaka kumfikia mwanaume kwenye bustani ya Eden, alipita kwa mwanamke. Sasa unaelewa sawa? Sasa angalia, mwanamke alipewa adhabu yake, lakini pia mwanaume alipewa kwa sababu hakusimama kwenye nafasi yake. Wakati mke wake amechukua tunda, hakusimama kwenye nafasi yake. Kasome Biblia yako, inasema hivi, mwanamke alidanganywa, Adamu alikosa akijua.